Yes, mambo vipi? Ni siku nyingine tena tunakutana kwenye Mic ya Deni kama ambavyo tumekuambia tutakutembelea ofisini kwako, na hii leo niko hapa Mabibo, niko Sound Street. Sound Street ni nini? Utafahamu vizuri wanahusika na nini. Niko na ndugu yangu hapa atatuambia mengi mazuri zaidi, lakini kubwa zaidi tunatamani kufahamu kuhusiana na Deni App. Kumbuka tunawatembelea wafanyabiashara wale ambao wanatumia app ya Deni. Tunatamani kufahamu kwamba Deni App kaifahamu kupitia nini, kwa maana moja kaifahamu kupitia mtu ama kaiona mitandaoni. Hayo yote tutapiga story hapa na ndugu yangu. Kumbuka niko Mabibo na niko Sound Street. Mimi naitwa Binti Minhaji, unaweza ukanifollow hivyo kule Instagram, lakini pia unaweza ukatufollow kama Deni_Tanzania. Niko na kaka hapa kama ambavyo nimekuambia, na hivi ndivyo ambavyo tunapiga story nyingi kuhusiana na Deni App. Kaka, habari?
Salama, habari yako dada?
Habari njema. Kwa yule ambaye anakutazama, natamani kufahamu nazungumza na nani?
Naongea na Bwana Juma Musa kutoka Mabibo Makutano.
Juma Musa kutoka Mabibo Makutano. Okay. Sound Street mnahusika na nini?
Sisi bwana tunahusika na accessories za magari. Kuna seat cover, Android radio, JBL, tunazo carpet, tunazo steering cover pamoja na under seat JBL.
Okay. Mmeifahamu vipi Deni App na mna muda gani tangu mmeifahamu Deni App?
Tumefahamu Deni App bana kupitia application ya Deni kupitia mitandao ya kijamii. Tunashukuru Mungu imeturahisishia kweli kuto kupotea mizigo yetu. Sababu zamani mizigo ilikuwa inapotea kutokana tunatuma mzigo hatuna mtu maalum wa kumuuliza zaidi ya makampuni. Na makampuni walikuwa ni watu wengi, sio msimamizi mtu mmoja. Kama kila mtu anasimamia. Lakini kwa sasa mzigo wetu tunashukuru Mungu ukifika tunapigiwa simu na hela tunaiona. Kwa kitu kikubwa labda niseme kwa wale ambao wanatumia accessory au kusafisha mizigo, tunawaomba watumie kampuni ya Deni App kutokana ni kampuni nzuri ambayo inahifadhi mizigo yetu na tunapokea pesa zetu kwa wakati.
Okay. Mara ya mwisho kujaza taarifa ya mteja kwa maana mzigo ilikuwa ni lini na huo mzigo ulikuwa unaelekea wapi?
Mzigo mimi nimetuma leo saa nimeunganisha leo saa 8, mzigo unaelekea mkoani Mwanza.
Mwanza.
Yeah.
Okay. Nimekusikia hapo wakati unazungumza Deni App imekuja kwa ajili ya kurahisisha zaidi, kwa maana Deni App iko mtukati hapo kufanya mfanya biashara una relax, yani unafanya biashara ukiwa una utulivu, unaelewa kabisa kwamba mimi nitaongeza wateja na mauzo yataongezeka. Natamani kufahamu wakati haujaanza kutumia Deni App, changamoto umezigusia kwa uchache sana, athari kubwa mlikuwa mnaipata kwa namna gani? Maana kuna tatizo kwenye biashara ilituma baada ya kupokea ama tuma mzigo kwa baada ya kupokea. Kuna feature mpya inakuja kwa ajili ya kuwarahisishia wateja, lakini pia kukurahisishia wewe mfanya biashara. Itaanza hivi karibuni, kwa maana wateja watapata fursa ya kulipia mzigo, lakini wewe hiyo pesa utaipata baada ya mteja kupokea huo mzigo. Feature hii unaizungumziaje?
Kwanza kitu muhimu naweza nikasema kitu labda uaminifu. Zamani kulikuwa uaminifu wake upo hali ya chini sana, kwa sababu unatuma mzigo, pesa, mzigo ukifika pesa ndio utumiwe, lakini ilikuwa ukituma huna uhakika kabisa kwamba hela nitapata au sitoipata, kwa sababu mtu ambaye anakupokelea pesa haumfahamu, ila ni imani tu inakutuma, ngoja nitume huu mzigo nitapata pesa. Umeona? Baadaye mizigo yetu ikaanza kupotea. Mzigo ukaanza, unatuma mzigo, umpigia agent ambao anakupokelea mzigo, anakuambia mzigo mimi sijauona. Umeona? Au akaupokea mzigo akakutumia pesa nusu. Umeona? Kwa sasa ile ikawa kwetu ni changamoto. Tukawa tunatafuta namna jinsi gani ambao tutapata watu ni waaminifu. Umeona? Tukaingia katika mtandao wa kijamii tukakuta kampuni ya Deni hapo. Na kweli baada ya kuipata tukapata maelekezo. Wakati mimi ndio mtu ambao unaunganisha hiyo mizigo yangu kutokana hapa ofisini kuelekea kuipata kwenu Deni, kuipata kampuni ya Deni. Umeona? Baada ya kuipata kweli nikaanza kutumia, na kweli toka nianze kutumia naweza nikasema Mungu anasaidia kwa sababu kila kitu kinaenda kwa wakati.
Kwa hiyo unaizungumziaje hii feature yetu mpya? Mteja anapata fursa ya kulipia mzigo, lakini hauwezi kuipata hiyo pesa mpaka pale ambapo atapokea mzigo. Kwa namna ambavyo umezungumza, mzigo ilikuwa inapotea, lakini kuna nyakati nyingine unakuta mtu anaagiza mzigo ushatuma, alafu akifika pale anaukataa. Sasa hii inampa fursa, akipoint anataka kitu fulani, analipa, lakini pesa wewe haikufikii mpaka pale atakapopokea mzigo. Unaizungumziaje ukiwa kama mhusika moja kwa moja ambao unaitumia hii hapo?
Mimi naweza nikasema Kwanza moja ya kitu kama hicho ambao mmekifanya ni jambo kitu kizuri sana, kwa sababu sisi binafsi tunatuma mizigo yetu hapa, lakini mzigo ukifika kule mteja anakwambia huu mzigo mimi siuhitaji. Umeona? Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kama mteja atakuwa analipia biashara kabla ya kufanyaje ya kuipata, itakuwa ni jambo zuri sana ambalo inatuasisia sisi hata biashara zetu ziende vizuri. Umeona? Lakini tunatuma mzigo, mzigo akiuona anaukataa. Kwa hiyo inakuwa kwetu ni changamoto tena kuchukua ule mzigo kurudisha kwetu huko. Umeona? Kwa hiyo naweza nikasema mmerahisisha jambo zuri, na ningependa kweli hicho kitu kama mmekianzisha basi kiendelee.
Kianze mara moja.
Yeah.
Okay, ni mikoa gani ambayo inafanya vizuri zaidi kwa maana mizigo inapokelewa na maagent wa Deni?
Naweza nikasema bwana, mimi kwa jinsi ambayo natumia agent nani maagent wa Deni, moja hapo ni Arusha, ukija ni Tabora, Bukoba, umeona? Sana sana ni sehemu ambayo Mwanza tunatuma sana mizigo na inapokelewa kwa wakati. Isipokuwa Arusha ni changamoto moja ya wateja, anaweza akatuma kitu, akaona kitu akatuma umtumie, ikifika kule anakuambia bwana, mimi hiki sijakipenda. Oh, inakuwa ni usumbufu kwetu pamoja na maajenti wetu.
Okay, unapokuwa mfanyabiashara, matumaini ya wafanyabiashara wengi ni kuvuka baadhi ya mipaka, na uzuri wa Deni App inapatikana nchi nzima. Kwako wewe kama mfanyabiashara, na hili natamani pia umwambie mfanyabiashara mwingine, wewe uko Mabibo hapa, lakini bidhaa zako zinafika mikoa tofauti tofauti kwa msaada wa mtu kati yuko hapa Deni App. Kwenye hili nalizungumziaje fursa hii kuipata? Uko Mabibo, lakini kuna mteja yuko Mwanza anapata kitu kutoka hapa na kinafika kwa usalama. Hii imewaongezeaje wateja pia Deni App, yani imewasogezaje kwa wateja zaidi na zaidi?
Mimi naweza nikasema mimi naomba ambao wafanya biashara wenzangu, kitu muhimu wawe na imani ya kampuni ya Deni hapo, kutokana ni waaminifu. Umeona? Na pia wametufanya sisi kupata usumbufu wa kupata wateja. Umeona? Na vile vile kupokea mizigo yetu kunakuwa kuna na nini, kunaweza nikasema kuna kitu kama kuna amani fulani ambayo unaipata kwa mtu ambayo unatumia hii kampuni ya Deni hapo. Kutokana unatuma mzigo, huna pressure. Mzigo ukipokelewa unasubiria pesa yako, na pesa yako inaingia kwa wakati pia.
Tulia.
Na uzuri Deni hapo, uko ukichelewesha agent ukichelewesha pesa, basi wao wenyewe watamwajibisha yule ambao alopokelea pesa zako. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kujivunia kwanza, mimi naweza nikasema hivyo. Yeah.
Kwa una lipi la kumwambia mfanyabiashara ambaye hatumii app ya Deni? Wewe unatumia na unaona namna ambavyo unanufaika.
Mimi ninachomsihi kama ni mfanya biashara aingie kwenye app ya Deni hapo ili naye aendelee kupata furaha.
Furaha.
Yeah, kama alikuwa anatuma mizigo yake inapotea kwa makampuni tofauti au kwa njia nyingine tofauti zaidi ya Deni hapo, basi ajaribu kuingia mtandaoni, agoogle kampuni ya Deni hapo, itamsaidia kusafirisha mizigo yake na kupokea pesa yake kwa umakini zaidi.
Kwa time hii natamani kufahamu kuhusiana na kile ambacho mnakifanya Sound Street. Mnahusika na nini zaidi na zaidi, japokuwa ulizungumza awali, na natamani kufahamu pia kwa nini mmeamua kufanya biashara hii na si biashara nyingine.
Sisi tumefanya biashara hii hapa kutokana na tuseme falsafa za biashara ambao na mimi mwenyewe kama ni fundi nilimshauri tu bosi wangu. Sawa. Mimi kazi yangu ni fundi umeme. Umeona, nahusika na magari. Sasa nikamshauri nikamwambia tufungue biashara ambayo na magari nayo ya magari vile pia ambayo itanifanya mimi sitopoteza kitu changu kichwani. Umeona? Au unaweza nikasema pia kwa mtu ambao sio fundi anaweza akatumia falsafa ya kufanya biashara kama hii, bado ni nzuri pia, kwa sababu watu wengi wanapenda mapambo kwenye magari yao. Umeona? Kama mfano hapa kuna sticker cover, unachagua rangi ambayo unaitaka inapendeza na gari yako. Sticker cover ziko pale.
Manyoya naiona.
Ya, kuna carpet ya manyoya, kuna carpet ya BMW za kukanyagia, na pia tunahusika na push start ambao unaweza kubadilisha mfumo wako kutoka mfumo wa funguo kuleta kwenye push start.
Yes. Okay.
Umeona? Yeah.
Kisasa zaidi.
Ikisasa zaidi. Na tunahusika na hayo mambo mengi, alarm system. Kwa hiyo unaweza kufunga gari yako, upo ndani umelala, gari mtu akigusa inakupa taarifa ya kuwa bana huko nje kuna jambo ambalo linafanyika ya kwenye gari yako.
Inalia tu. Kuna mguso umepita. Okay, ushindani wa kibiashara ni mwingi sana, na moja ya biashara ambayo sasa hivi ina hit Ni magari, yani kila mtu anataka kumiliki gari. Kwa hiyo ukiuza accessories za magari kuna fursa ndani yake, lakini tunatazama ushindani. Kuna watu wana mabrand makubwa huko wanafanya biashara. Natamani kwenye hili nifahamu Sound Street nyinyi mnaendaje na soko? Yani mnaendaje kupambana nalo? Wapo watu wenye majina na nyinyi mna jina lenu, mnapitaje hapo kwenye hiyo njia?
Sisi njia yetu mara nyingi huwa tunatumia tangazo la kutufahamu sisi katika biashara yetu. Kwa tupo Instagram, Facebook na mitandao mingine ya kijamii. Kwa ukiingia, ukienda kwenye Sound Street ukiandika unatupata pia. Kwa unaagiza biashara yako unafika kwa wakati na tunakufungia. Ukiwa Dar es Salaam tunakufikia kwa wakati na kukufungia pia.
Okay.
Yeah, ukiwa mkoani tunakutumia kupitia njia ya Deni App, basi unapokea mzigo wako kwa wakati pia.
Okay.
Yeah.
Unamwaminisha nini yule ambaye ana aache sehemu nyingine, yani aache kuja kwangu mimi Batuli aje kwako wewe Sound Street, kipi anakipata zaidi?
Kitu kizuri nasema ni uaminifu. Yeah, anaweza akakutumia kitu bwana, kitu fulani nakihitaji, basi unampelekea hicho hicho. Na anaweza akakuuliza mimi nipo Dar es Salaam, unafunga kwa muda gani? Mimi labda unamwambia bwana, mimi muda wangu mimi natumia au lisali moja nishamaliza kazi. Kwa hiyo naye akiangalia kwa muda wako ambao umemfungia lisali moja kweli nimetosheleza, basi na yeye anazidi kupata imani kuwa hii kampuni inanijali.
Kuna challenge niliona kwenye page yenu kuuliza, kulikuwa kuna mawe matano hivi 50,000 kutoa tu maana Sound Street. Ile jibu tayari ama bado? Nijibu hata mimi hapa nipate mzigo.
Hiyo jibu bwana ishatoka. Sound Street inaweza kusema ni watoto wa mtaani.
Sasa mtaani sio? Nikajua bado na mimi nijibu nipate maokoto saizi niondoke vizuri. Anyway, mwisho tumalize sasa kwa chochote kile ambacho natamani kuzungumza kuhusiana na kile ambacho mnakifanya, lakini pia kama utatamani pia kuongezea zaidi kuhusiana na Deni App, wakati ni wa kwako, maana uzuri kuanzia mwanzo umesema Deni App imewasaidia kuongeza mauzo, lakini pia imewasaidia nyinyi kufanya biashara kwa kurelax, umetulia, unajua kabisa mzigo uko sehemu salama. Time ni ya kwako hii hapa kuweza kuzungumza na Mike ya Deni.
Mimi naweza nikasema kitu kikubwa, sina mengi ya zaidi ya kuzungumza. Kitu kikubwa kuwakumbusha wafanyabiashara wenzangu waendelee kutumia kampuni ya Deni App ili kunufaisha biashara zao, na pia wasikate tamaa. Biashara siku zote ni kupambana. Yeah. Kwa unapotia biashara usiogope kutia hela ili ujulikane na ulimwengu. Umeona? Kwa jinsi unapowekeza pesa yako na uzidi unapopata, na ndio uzidi unapopata pesa yako. Yeah. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nasisitiza sana wafanya biashara wenzangu wapambane kufanya biashara, wawe na mwitikio mkubwa, watumie Deni App ambayo itawafaidisha kupokea mizigo yao na kupata pesa zao kwa wakati. Basi Mungu atawajalia na kila kitu kitaenda sawa.
Mitandao ya kijamii mnapatikanaje?
Mitandao ya kijamii kama nilivyozungumza awali kuwa kuna Facebook, Instagram na kuna nini TikTok, tupo status, face nani WhatsApp, WhatsApp business. Kwa ukiingia tu basi social zetu unazipata.
Kwa maana Sound Street ukiandika tu unaipata.
Yeah, unapata hiyo.
Hai, nilikuwa naye hapa Juma kutoka Sound Street hapa Mabibo na tumezungumza mengi sana. Mimi sina la ziada. Hii mic bado inaendelea, safari ni ndefu sana. Tutakuwa na nani? Basi hayo yote wewe ni kuendelea kuwa na sisi, kutufuatilia kwenye page yetu Deni_Tanzania. Kwa hiyo mfanya biashara pengine unajiuliza naipataje app ya Deni, basi unaweza kuipata kupitia App Store ama Play Store. Mimi naitwa Binti Minhaji, unaweza ukanifollow hivyo kule Instagram kwa time hii. Bye bye.